Wa West TV.
Uwanja wa KMC Complex ni wenyeji Simba dhidi ya Wajelajela, yani Tanzania Prison, na mchezo huu unachagizwa sana na matokeo ambayo Young African ameyapata dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo umemalizika kwa timu zote mbili kuto kufungana na Young African kuokota alama moja na kufikisha alama 46. Simba nafasi ya pili alama 44, na endapo atashinda mchezo dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison atafikisha alama 47, atarejea rasmi katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison unaenda kuchagizwa sana na matokeo ambayo Yanga ameyapata ya suruhu ya bila kufungana ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo inaonekana Young African walikuwa wakipiga porojo, walikuwa wakipiga propaganda kuhusu Ladack Chasambi wa Simba Sports na kujisahau kujiandaa na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Na matokeo hayo yalipotokea, mengi yameibuka, lakini kikubwa ambacho kimeonekana uwanjani, Yanga pace, yani speed ya mchezo imepungua kwa asilimia kubwa sana, ingawa alianza katika mchezo Clatous Chota Chama badala ya Stephane Aziz Ki, lakini imeonekana pace imepungua, huku hiyo pia ikiwafanya wapinzani wao Simba kujipa nafasi kubwa ya kuendelea kupasha zaidi kuelekea dabi ya tarehe 8 ambapo Yanga atacheza dhidi ya Simba. Na moja kwa moja mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison bado utakuwa ni mgumu, licha ya kwamba Simba amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini Tanzania Prison ameonekana hana mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini bado tunaona alama ambazo anazo Simba, nafasi ambayo yupo Simba hayawezi akaamua mchezo. Kitakachoenda kuamua mchezo ni ubora uwanjani, kwa sababu timu hizi mbili zikikutana mbungi huwa linapigwa kweli kweli, na show huwa inaonekana uwanjani. Kwa hiyo tusubiri tuone namna ambavyo timu hizi zitakwenda kutuonesha uwanjani.